NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Naitwa Mhandisi Redempta Samuel, ni kaimu mkurugenzi NEMC, kurugenzi inayosimamia utekelezaji na uzingatiaji wa sheria ya mazingira. Sheria ya mazingira tunasema ni sheria mtambuka kwa maana ya kwamba imetoa majukumu kwa kila mwananchi kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye familia. Na katika kusimamia utekelezaji wa hii sheria ya mazingira kulikuwa na hii changamoto ya uchimbaji holela wa mchanga. Na sheria ya mazingira inakataza shughuli zozote za kudumu za kibinadamu kufanyika kwenye mto ndani ya mita 60. Kwa hiyo tukaona kuna changamoto kubwa, na ofisi ya makamu wa rais ikaona kuna haja ya kutoa kisababishi kinacholeta mafuriko na shida nyingine kwenye mito. Kama tunavyojua mito ikijaa mchanga manake kwamba itafurika. Ikifurika italeta mafuriko. Lakini pia utoaji holela wa mchanga kwenye mito pia unaleta athari kwenye mazingira, kwa sababu unasababisha kingo za mito kumomonyoka zaidi na hatimaye miundombinu ya serikali kama barabara, madaraja, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme kuathirika. Kwa hiyo kikosi kazi kiliundwa kwa ajili ya kusimamia na kuratibu usafishaji wa mito ili kuondoa kero kwa wananchi inayotokana na mchanga unaojaa kwenye mito pamoja na takataka. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tutunze kingo za mito, tusitupe taka ovyo kwenye mito. Lakini pia kwa wakandarasi wanakaguliwa, wanapewa vibali. Vibali hivyo, lengo kubwa la msingi tunasema primary goal ni kusafisha mto. Lakini katika kusafisha mto kuna madini ambayo pia tunahitaji kwenye ujenzi. Kwa hiyo wakati wanatoa madini ile kwa ajili ya kutumika kwenye ujenzi, wahakikishe lengo la mwongozo huu wa kusafisha mito linatekelezwa, kwa maana ya kwamba kusafisha mto na kuhakikisha kwamba mvua zinavyonyesha hazitaleta madhara kwa wananchi au kwa miundombinu ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu mkandarasi azingatie masharti ya vibali anavyopewa, kwa maana ya kwamba akishatoa madini ile atengeneze kingo za mito kuhakikisha kwamba maji hayataathiri. Lakini wananchi wanaoishi pembezoni mwa mito, wajibu wao ni kuhakikisha kwamba hizi kingo zinaimarishwa kwa kupanda miti, kupanda matete. Pale ambapo mkandarasi ameshamaliza kazi yake na ameshaandaa matuta yale, wachukue wajibu wa kuhakikisha kwamba kingo zinaimarishwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.